Karibuni ndugu watazamaji, siku ya leo nimetembelea au nimewaleta na nyie muone sehemu yangu ya mzimu. Hii ni sehemu ya mzimu, huu mzimu wa Kongolo, mzimu wa Kizinga, nakuja kuleta maombi yangu hapa, maombi yenu hapa na kuweza kutafuta uponyaji kutoka katika mzimu huu. Huu ni mzimu ambao una nguvu. Huu ni mzimu wenye nguvu kubwa sana za kuweza kutoa matatizo ya watu, kutoa malazi ya watu na kuweza kufungua vifungo vya watu. Kwa unapofanya tiba zangu zote, mimi kutokana na nguvu zangu na utaalamu wangu, mimi ni mganga ambaye nina nyota saba. Mimi ni mtaalamu ambaye nina nyota saba, ambaye nina uwezo wa kuingia katika tawala hizi na mzimu huu. Huu mzimu tunakuja kuomba mambo yetu, na kuja kuomba mafanikio yenu, na kuja kuomba mafanikio ya watu wangu pamoja na mafanikio yangu. Katika mzimu huu nakuja kutambika. Nikisha kuja kutambika, kama nakuja kutambika kwa ajili ya kazi zenu, kwa ajili ya kazi ya mgonjwa yoyote, kazi ya mtu yoyote mwenye shida zake, nakuja kuwalilia hapa, nakuja kuililia hii mizimu. Nikisha ililia hii mizimu, hii ndio inayokuwa inanipa ufumbuzi kwamba huyu mtu tatizo lake fanya hivi na hivi ili mambo yake yaweze kufunguliwa. Mkae muelewe, mtu mganga mwenye nguvu ya kuweza kufika kwenye tawala hizi lazima awe na nyota saba. Na katika mizimu kama hii, vilinge kama hivi, viko vilinge au viko sehemu za matambiko au viko sehemu za tawala 14. Sasa kama sehemu za tawala 14, hii ni sehemu ya tatu ya tawala ya tatu. Kwa mimi ninaweza nikaingia, kuna zingine zinakuwa ndani ya mto, mimi naweza nikaingia ndani ya mto nikaenda kufanya maombi ndani ya bahari katikati. Kwa hiyo siku baada ya siku tawaomba nao mizimu waweze wakanifungulia, muweze mkaona tawala zilizopo kwenye maji mtaziona. Yaani ina maana kwamba tunaingia chini ya bahari kwenye kina kirefu, tunafanya maombi kwa pamoja kwa ushirikiano na mtaona kila kitu. Kwa hiyo ninaanza hizi sehemu ndizo napokuja kuchota nguvu, napokuja kuchota upako wenu, napokuja kuchukua nguvu zilizopo katika utawala huu. Nilishawaeleza katika namna nyingi kwamba nguvu zinatolewa kizani, ingawa kuna watu wengi mnaaminisha kwamba sehemu za kizani kuna vitu vibaya, lakini nilishakuweza kuwaelezeni kwamba inategemeana huko kizani unaenda kuchukua nguvu gani. Mimi nguvu nazo kuja kuchukua huku ni nguvu za uponyaji, ni nguvu za kuhudumia, ni nguvu za kutibu, ni nguvu za mafanikio, sio nguvu za kuloga mtu, sio nguvu za kuua mtu. Kwa hiyo huku kizani ni sehemu ambako mtu inategemeana na wewe unakuja kuomba nini, unakuja kuchukua nini. Kama nikija kuomba ubaya hapa, unapewa huo ubaya na utatoa huo ubaya ni kwa ajili ya nini? Ni sawa na mtu anayesema kwamba jambo langu bwana, mimi nimedhulumiwa na muachia Mwenyezi Mungu. Nilishawaambia siku zote, ogopa mtu anayekwambia ninamwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu kama umedhulumiwa na nikaja hapa ikaonekana kweli umedhulumiwa, nikaleta maombi yako hapa, nikaleta kilio chako kwenye huu mzimu, ujue kwamba huyo mtu aliyekufanyia hilo jambo kweli maisha yake ni magumu, kweli maisha yake yataharibika. Kwa hiyo nataka niwaeleze kwamba hapa panapatikana nguvu, hapa panapatikana upako, hapa panapatikana kila kitu. Kama wewe unahitaji huduma yoyote ambayo unahitaji watu wengi, wewe unataka watu wengi wakufuate kwenye, iwe kwenye kanisa lako, iwe kwenye nyumba yako ya biashara, iwe kwenye zote. Kwa sababu unachotaka kueleza kitu kimoja kwamba unapochukua jambo huku unalipeleka kwenye mwanga, linaenda kutakata, linakuwa safi. Kaa uelewe, hata aliyekaa akatengeneza ndege alikaa yeye mwenyewe katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa kiza, akasema kwamba nikifanya hivi nitapata kitu kinachotoka ardhini kinapaa angani. Hawakukaa kabineti, hawakukaa kama watu watano kutengeneza ndege, hawakukaa watu sita kutengeneza gari, wala hawakukaa hata watu wawili kuweza kuunda gari. Hapana, alikaa mtu huyu mmoja, alikaa mwenyewe katika tafakuri, akaja akaomba nguvu. Ile nguvu ikampa tafakuri kwamba mimi nimekaa pamoja na roho yangu, nimetambua kwamba nikitengeneza kitu hiki, nikifanya hiki kitu kitaleta mafanikio kwa watu. Kwa hiyo alipokichukua kile akakileta kwa watu, ndio mkajua ndege ikoje, ndio mkajua ndege inatoka chini inakwenda juu. Kwa hiyo alipokuwa anabuni, Alikuwa peke yake na sehemu tulivu na sehemu ambayo ni ya kizani. Sasa wewe mtu unayeona kwamba kizani kuna vitu vibaya tu, hapana. Hivyo vitu unavyoviona kwenye mwanga, kwenye nuru, ni vitu ambavyo tayari vilishaumbwa na watu, ni vitu ambavyo vilishatengenezwa na watu, na ni vitu vilivyoplaniwa na watu. Vitu vyote unavyotumiwa katika hiyo dunia vimetengenezwa na watu, na wewe kaa utengeneze kitu chako, na hicho kitu hutakitoa kwenye mwanga, kwa sababu chochote kilichopo kwenye mwanga, kwenye ulimwengu wa mwanga, kwenye ulimwengu wa nuru, tayari kimeshafanyiwa mchakato wa kutoka kizani kikaletwa huko, ndio maana kikaonekana. Kwa hiyo wewe tengeneza kitu ambacho bado hakijaonekana, kiwe ni chako, iwe ni nguvu yako, iwe ni upako wako. Hata kama wewe unajua kwamba unasema kwamba mbona mimi kila nikipambana sipati watu kwenye biashara zangu, mbona mimi sikipambana sipati watu kwenye kanisa, kwa sababu wale watu unapokuja ukiwaomba zile nguvu, watu wakawa wengi wakakusanyika kwako, unawapa neno la Mungu, kwa sababu kuna watu wengine ni wagumu wa kuelewa, ni wagumu wa kutambua. Kwa hiyo unapokwenda kufanya kuomba nguvu, unapokuja mtu unampa elimu, atamtambua Mwenyezi Mungu kutokana na kwamba wewe umepewa hiyo nguvu ya kumfanya yule mtu aelewe na ya kumkusanya yule mtu akufuatilie. Lakini unaweza ukawa unapambana kila siku, ukawa una waumini wawili, ukawa una watu wawili, na wewe unataka, una roho ya kueneza neno la Mungu, una roho ya kutaka kupandisha kumtumikia Mungu, lakini huna wafuasi. Sasa njoo huku upate hizo nguvu, alafu hizo nguvu zitumie sahihi, sio unakuja kuzichukua nguvu huko alafu unazitumia kwa ubaya. Kwa hiyo huku ukitaka ubaya utapewa ubaya kutokana na kwamba je, huo ni ubaya kweli? Huyo mtu alikufanyia ubaya kweli au vipi? Usitake ubaya kwa sababu tu unataka kumuumiza mtu ili wewe ufurahi. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nitaka kuwaonyesha hapa siku ya leo ni sehemu napokuja kufanyia matambiko, napokuja kuchukua nguvu za tiba, nguvu za mafanikio ya watu, nguvu za watu kupanda vyeo. Wanasiasa ukitaka kupanda cheo, mimi nitakupatia nguvu. Mwanasiasa ukitaka kujulikana, mimi nitakupatia nguvu. Nguvu za aina mbalimbali zinapatikana katika mzimu huu, na huu ni mzimu wa tatu. Nimekuja moja kwa moja kwenye mzimu wa tatu. Nitamalizia huko mzimu wa kwanza na wa pili, afu nitaendelea. Watu wote mjue ile mizimu yote, mizimu 10 na ni vile na ni vilinge 14 au mapango 14 ya kuchukua nuru, ya kuchukua baraka, ya kuchukua mafanikio. Mengine yapo nishawaambia chini ya bahari, mengine yapo chini ya juu ya milima, mengine yapo chini ya mapori, sehemu mbalimbali. Sehemu nitakapokuwa nimeelekezwa kuweza kuwaonyesha, nitawaelekeza muweze kutambua. Kwa hiyo siku ya leo nafikiri mmepaona hapa sehemu mnaponituma nyie watu wangu, marafiki zangu, na kuja watu wote, mko Ulaya, mko Marekani, mko Uingereza, mko sehemu mbalimbali. Hii ni sehemu napokujaga kuja kuwaombea mambo yenu. Ndio maana usiseme kwamba nimefanikiwa dokta. Sehemu mojawapo ambapo nakuja kuwafanyia mambo yenu ili na nyie mfanikiwe ni sehemu hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Dr. Chikalamoto, na endeleeni kunifuatilia. Endeleeni kunifuatilia na endeleeni kufollow chaneli yetu ili tuwe wengi. Alafu lile linapotokea jambo linakukuta kwa wakati na wewe unapata elimu kwa wakati. Asanteni sana.